Karibu Tuzo Online.
Sema wamemaliza, kumbe hawajamaliza. Pengine ulikuwa mtego tu. Baada ya Simba Day, kile kikosi ambacho kilitangazwa, kama ulizani ndio kikosi ambacho kitaiwakilisha Simba kwenye michuano yote mpaka mwisho wa msimu, basi utakuwa ulikuwa unakosea sana, kwa sababu Simba leo wametambulisha kifaa kingine kipya kutoka nchini Morocco. Ayoub Lakred kutoka katika klabu ya FAR Rabat ambako ndiko Nabi yupo kwa hivi sasa, anakuja kuwa golikipa wa tano ndani ya kikosi cha Simba. Ali Salim, Aishi Manula, Ahmed Feruzi, Hussein Abel na huyu anakuwa golikipa wa tano. Tunaenda kutazama kiufundi, Simba walikuwa wanahitaji golikipa mwingine, Ali Salim hatoshi ama nini ambacho kimepelekea Simba kuongeza kipa huyu mwingine. Tupo na Dogo Yusufu Mwamba kabisa, mtaalamu hana baya. Mwamba, kwema?
Kwema kabisa.
Una furaha tele?
Yeah, kwani sina furaha?
Umemuona kipa la dunia lina daka.
Hamna mwenye uhakika, lakini yote kwa yote ni goalkeeper. Kila mmoja amemuona na nadhani ni goalkeeper mzuri. Timu ambayo ametoka pia yenyewe inajitosheleza kwa maana ya ubora ambao wako nao. FAR Rabat ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri kwa hivi sasa nchini Morocco. Ukiangalia hata kwenye ligi ndo imekuwa timu ambayo imechukua ubingwa. So haikuchukua kwa bahati mbaya, ni kutokana na jitihada ambazo walizitengeneza, na ili ushindi unahitaji kuwa na kikosi bora, na kwenye kikosi bora kuna makipa, kuna mabeki, then kuna maforward. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanaunda timu. Kwa hiyo kwa upande wangu goalkeeper nimemuona, lakini nikiangalia Simba ni kweli walikuwa na uhitaji wa goalkeeping kwa sababu Aishi Manula mara baada tu ya kuumia, kipa ambaye amebaki kwa hivi sasa anategemewa ni Al Salim. Lakini Al Salim anataka kuwa na mtu ambaye atakuwa anajifunza kupitia kwake, kwa maana wakiwa wawili na huyu ambaye amekuja, kuna dakika ambazo huenda akaanzishwa Al Salim ama huyu ambaye amekuja, na baada ya hapo wakawa wanabadilishana, kwa maana ya vitu vingi atakuwa anajifunza, kwa sababu kwa huyu goalkeeper nadhani kuna vitu vingi ambavyo amemzidi Al Salim. So tutegemee kufanya vizuri kwa sababu ni moja kati ya magolikipa wazuri.
Golikipa mwingine ni Hussein Abel ambaye alimtambulisha Simba Day, naye ni mzoefu, kapita Tanzania Prison, kapita KMC, ni golikipa ambaye anajua pia lakini Ali Salim uwepo wake pamoja na huyu mpaka pale ambapo Aishi atakuwa anarejea. Simba ukimtazama Ali Salim ambavyo amecheza kwenye michezo mikubwa kuanzia msimu unavyomalizika mpaka msimu huu mpya, walikuwa na ulazima ya kuleta mtu mpya ambaye tayari ana uzoefu, kwa sababu huyu kapita hadi RS Berkane ambaye ana uzoefu zaidi ya Ali Salim, badala ya kuendelea kumkomaza huyu, kumtengeneza kuja kuwa Tanzania One kama ambavyo Aishi Manula kwa hivi sasa anatamba.
Mashindano ambayo wanashiriki yanahitaji kuwa na kikosi kipana, na kikosi kipana kinatakiwa kuwa na wachezaji bora. So nikiangalia kwa Al Salim ni goalkeeper mzuri, na nadhani kwa kipindi cha hivi sasa kuna vitu vingi ambavyo vimembadilisha vinavyomfanya kuwa bora zaidi, kwa sababu ukimwangalia kwa michezo ambayo amecheza hajaruhusu goli ukiachana na mikwaju ya penalty, lakini bado aliweza kuokoa Simba kwenye mikwaju ya penalty. So kabla sijasifu jitihada za Al Salim kwa kile ambacho amekionyesha, pia unatakiwa kumpongeza kocha wa goalkeeping wa Simba wa hivi sasa. Nadhani kuna kitu kikubwa ambacho amekileta. So tutegemee vitu vingi kutoka kwa hawa magolikipa. Simba nilivyo, kwa namna ambavyo naiona ni timu ambayo inahitaji timu yao ama kikosi chao kuwa na wachezaji tofauti tofauti. Kwa maana misimu ya nyuma ambayo imepita alikuja Tairone Santos wa Brazil, Gerson Fraga tuliweza kuona wale ambao walikuja ni mmoja tu ambaye aliweza kuingia kwenye kikosi na kuanza kuperform ambaye ni Gerson Fraga. Baadaye akaweza kuumia na akaweza kuachana. Msimu uliopita akamleta Dejan Djordjevic. So ni mchezaji pia naye ambaye aliingia kwenye iko kikosi lakini hakuna kitu ambacho alikionyesha. Golikipa ambaye amemfanya wa hivi sasa kuja ni Jefferson Luis, alikuja lakini tukaambiwa kaumia kwenye mazoezi na wakafikia hatua ya kuvunja mkataba.
Kwa hiyo ni timu ambayo inahitaji kuwa na wachezaji tofauti tofauti. So kwa upande wangu goalkeeper ni mzuri. Kwa hiyo hatujai kuona Simba ikiwa na goalkeeper mwenye asili ya Kiarabu, kwa maana magolikipa wageni kwa muda mrefu, na hiyo position imekuwa haitumiki sana kutokana na ule ubora ambao Aishi Manula amekuwa nao. Kwa hiyo tutegemee kitu ambacho atakuja kukiongeza huyu goalkeeping, kwa sababu hatujawahi kuona. So tutahitaji jitihada zake kuweza kuonyesha kile ambacho yuko nacho, na kama kocha kuna vitu atamuongezea, nadhani anakwenda kuwa bora zaidi, ataifanya Simba iweze kuimarika kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu michuano ya kimataifa kuna aina ya wachezaji wengi ambao wanajua kucheza mipira kiufundi. Ukienda na Ally Salim na Feruz, kuna kitu ambacho utapungukiwa, kwa maana kwa lile eneo la goalkeeping. Ally Salim ni kipa kwa sasa amekuwa mzuri, anaongea na mabeki, lakini pia anafanya vizuri, lakini si mchezaji ambaye anaweza kuchangia kwa asilimia kubwa kupandisha mashambulizi pale ambapo Simba wanahitaji vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa huyo alokuja, nadhani akipewa nafasi na jitihada akazionyesha kwenye mazoezi, anaweza kwenda kuwa goalkeeper mzuri kabla ya Aishi Manula kurejea.
Na ukitazama mambo ya usajili haya, Ally Salim, Amini Jefferson Luis amesajiliwa kabla hata hajacheza, lakini ameachwa. Lakini Dejan pia tuliona msimu uliopita ameanza kidogo tu akaondoka. Kuna watu wamekuwa wakitia walaki ni kwamba pengine yule golikipa hakupata majeraha, licha kwamba taarifa rasmi ya klabu inasema kwamba golikipa alipata majeraha. Usajili vilabu vyetu vimekuwa vinafeli wapi?
Kwanza ni kujua falsafa ambayo unaitumia na kutaka wachezaji wa aina ya falsafa ambayo unaitumia. Tumekuwa tukifeli sana kwenye hilo eneo, unakuta unamleta mchezaji ambaye kwenye falsafa yako hawezi kukupa hicho kitu ambacho unakihitaji. Kwa maana ukiangalia falsafa ya labda Young Africans ni timu ambayo inapenda kuwa na mawinga wengi, kwa maana ya wenye spidi na kukimbia kwenye maeneo. Sasa ukimleta mchezaji ambaye ana iko kitu cha kukuofa, kwa mfano kama Max Nzengeli, kitu ambacho anakiofa baadhi ya wachezaji ambao wamepita hakukuwa na hicho kitu. Kwa hiyo pia kumleta mchezaji inatakiwa kuangalia falsafa ambayo unaitumia na aina gani ya mchezaji ambaye unamleta. Lakini pia unatakiwa kufanya uchunguzi kwa muda mrefu, kwa maana wachezaji kwa sasa ligi yetu imekuwa ni bora, so kila mmoja anaangalia pesa, anakimbilia kule kwenye masilahi. Uwezo ukajua mazingira ambayo yamemfanya kutoka huko ambako ametoka na kuja kwako, kwa sababu hujamfuatilia kwa muda mrefu. Kwa kwanza tukuwe na scout ya kutosha kuweza kumsoma mchezaji, kwa maana kumfuatilia kwa muda mrefu, kwa sababu tumeona wachezaji wanakuja hawajacheza kwa muda mrefu na wanasajiliwa. Mtu kama Sawadogo ni mchezaji ambaye alikuwa acheze akaja. Kwa hiyo kwanza uangalie kitu gani ambacho kilikuwa kinamfanya kuwa acheze, kwa maana ya benchi. Hilo ni jambo ambalo la kuliangalia. Kwa hiyo tuangalie falsafa ambazo tunazitumia na aina ya wachezaji ambao tunawaleta.
Na ukitazama namna ambavyo golikipa ametoka Morocco, mwanzoni ilikuwa ngumu sana. Unajua Arabu ni ngumu sana, aidha golikipa kwenda kwao ama golikipa kutoka nje ya kwao, lakini kwa mara ya kwanza tunashuhudia golikipa anakuja huku kwetu. Bila shaka ligi yetu na influence ya vilabu vyetu imekuwa kubwa sana barani Afrika.
Ya imeweza kukua kwa kiasi kikubwa na kwa muda mfupi tumeweza kufikia kule ambako at least tunatamani kuwa. Misimu ya nyuma kwanza tulikuwa na ile kauli ya kwamba tukifungwa labda na hizi timu za nje ambazo zimetuzidi kwenye kila kitu, tulikuwa na ile kauli ya kusema kwamba sisi kimpira bado, lakini ukiangalia kwa sasa timu ambazo zinapambana zinavyokuwa kwenye zinashiriki kwenye hii michuano, lakini pia angalia hata aina za sajili ambazo kwa sasa zinafanyika, tumeweza kumtoa goalkeeper Djigui Diarra sehemu ambayo kila mmoja alikuwa anamtamani kuwa naye, lakini Young Africans wakaweza kuvunja benki yao na kwenda kumchukua. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ligi yetu imeendelea kushawishi wachezaji kuja kuhudumu kwenye ligi yetu, na ili tufanikiwe natamani hata wachezaji wangeongezwa zaidi, kwa maana wachezaji wa kigeni, kwa sababu wachezaji wa ndani wameshindwa kutuofa kile ambacho tunakihitaji kutoka kwao. Mchezaji akitoka timu ndogo wa ndani akitoka kwenye timu ndogo na kwenda timu kubwa, ni kama anakuwa na ule msemo wa kwamba wenye walisema tuendi mbali hapa ni wapi, kwa maana analizika. Lakini Angalia wachezaji wenzetu wa kigeni wakija wanapambana. Ukimwangalia hata Onana katoka nchini Kameruni na kwenda ligi ambayo ilikuwa ni ya chini, akaweza kuonyesha impact na kufanya vizuri. Kwa sasa ameweza kusajiliwa kwenye timu kubwa ambayo ni Simba. Kwa ili wachezaji wetu waendelee kujitoa zaidi, kwanza tuwanyime ule uhuru wa kuona hapa hapafai, ni wakati sasa wao kutoka hata kwenda Zanzibar ili kwenda kujitafuta na kurudi hapa ndani wakiwa wameimarika.
Asante.